Leo tunawashaje data?
Unaambiwa kama hujawahi kupata 100 wakati unasoma, utapata 100 ukichaji simu.
Ndio.
Simu lazima ifike 100 ndio unaitoa kwenye moto.
We.
Lakini pia ina vocha. Na juzi juzi kati hapa ndani ya weekend hii, magumzo makubwa yalikuwa mawili tu.
Eh.
Kwanza ubingwa wa Yanga, lakini tukio la yule kijana alimuoa mamake mdogo.
Ndio. Ha.
Yaani au mama na,
Kwani
Kwani ile ndoa?
jamani, unajua pete ni nusu ya ndoa eh?
Eh.
Aya, tuendelee.
Salamu ni nusu ya kuonana, usingizi ni nusu ya kifo.
Sawa, endelea.
Msijisaulishe.
Mhm.
Unajua sio mimi, haya yameletwa kwenye Washa Data. Sisi ni wawakilishi tu, hatuwezi kwenda bungeni wote wananchi. Kijana ambaye juzi juzi tukaamua kujitoboa pua tena kama Chidi Benz.
Mhm.
Alishajitoboa masikio, akajichora mwili kama gazeti, sasa hivi ametutobolea na pua.
Mm.
Na voenda sasa atatoboa visigino. Sasa yeye akasema mimi bwana nimekaa nimeona namtaka mtu kidogo alinizidi umri.
Mm.
Lakini yeye sio yeye celebrity duniani ambaye kachukua watu waliozidiwa umri.
Alomzidi umri ndo Kajala, ndo ulomwita mamake mdogo.
Inaeleweka. Unajua kuna below 30 na over 30.
Mhm.
Yule ndio maana sasa below 30. Bwana Rajabu. Lakini bidada unamjua siku nyingi.
Mhm.
Mtoto wake pekee mpendwa ana miaka 21.
Mm.
Kwa hiyo alijifungua na miaka mingapi?
Mm.
Fanya naye alikuwa na miaka 22.
Mm.
Jumlisha 21, kwa hiyo tumwekee tu over 40. Sio kwa ubaya.
Mm.
Kwa hiyo yule aliyemuoa inasemekana below 30. Kwa hiyo tunaona love distance iliyopo.
Age gap hiyo.
Eh.
Faida ya kumuoa mwanamke alikuzidi umri, kwanza atakufundisha vitu vingi, ikiwepo vya maisha, kakwepa mishale mingi nyani mzee.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia unajifunza na kuishi. Unajua kikubwa kilichotuvutia wote sisi, unakuja na busara, japo kuna wazee nao walikuwa wajinga nao wanazeeka.
Utu uzima unakuja na busara nyingi.
Kwa hiyo sasa nimemsifu, ndio msanii pekee, celebrity pekee alisema kwamba aliwahi kukaa kwa mwanamke. Watu wanaficha Dina.
Ndio. Mm.
Watu wanalala kwa wanawake, lakini anaingia alfajiri, anatoka alfajiri hiyo hiyo.
Mm.
Yule bwana alikuwa na uwezo kutoka saa 4 na kavaa kitenge kimeandikwa mimi naye tuachane.
Ndio.
Na anapiga mswaki nje. Muogope mwanaume anaelelewa afu anapiga mswaki nje.
Mm.
Huyo ni jasiri. Yule rais wa Ufaransa wa sasa hivi ameingia kipindi cha pili, Emmanuel Macron, amemuoa mwalimu wake.
Emmanuel Macron ndio.
Emmanuel Macron anaingia madarakani ya miaka 40, bibi ana 58.
So 60.
Kazidiwa ndio hiyo 58 na 60 si hapa na hapa.
60 na. Mm.
Kwa hiyo tayari hapo ya kwanza, lakini ya pili kuna mchezaji wa Manchester United goalkeeper anaitwa David De Gea, kazidiwa na mke wake. Lakini pia kuna huyu nani unaye kazidiwa, huyu Gerard Pique, japo
Gerard Pique,
Mm.
ameachana naye kazidiwa na Shakira.
Na Shakira. Alimzidi miaka 10.
Kazidiwa.
Kwa hiyo tuko hivyo. Hamna tatizo.
Mwanamke acha alelewe.
Jioni ya leo.